Bana, hii ni Harmonize News inaweza kwenda kukuletea habari inayomhusu Harmonize pamoja na wapinzani wake wote katika swala zima la music. Bana, Rayvanny Vanny Boy, huyo ni mtu wa kwanza ambaye ni mpinzani mkubwa sana katika swala zima la muziki. Bana, siku ya jana ilikuwa ni usiku wa Marioo pale Warehouse Masaki. Usiku huo Marioo alipambana kuonyesha mashabiki wake kile ambacho amewaletea katika stage, kwani alipanda stejini akiwa na mtoto wa Kajala, mtoto wa Kajala ambaye anajulikana kwa jina la Paula. Bana, katika siku hiyo hiyo basi Rayvanny Vanny Boy alitambulisha video yake mpya inayoitwa Habibi. Humo ndani amemweka mwanadada tena anaitwa Faima. Mwanadada huyu amekuja kwa kasi sana katika swala zima la umodo au katika swala zima la fashion hapa Tanzania na kiujumla. Bana, mwanadada huyu anajihusisha na masuala ya fashion katika swala zima la music, amekuja kama modo katika video za Rayvanny Vanny Boy. Bana, kati ya watu watatu ambao wametoka pale WCB ambao ni Harmonize, Rayvanny ambaye Mbosso bado hajatoka pale WCB, lakini hizi pilika pilika zinazoonekana katika mitandao ya kijamii zinaonyesha kwamba Mbosso anaonyesha jitihada za kupambana kuleta mziki wake kwa mashabiki wake ili wawezidi kuupenda zaidi. Bana, Marioo ndo nataka nikupe story yake, full story kuhusiana na maisha yake ya sasa. Bana, Marioo tunaweza tukasema kwamba kwa sasa hivi amekubalika ukweni, kwani mama mkwe anamjali ipasavyo. Bana, katika stage usiku wa jana Marioo alijaribu kuonyesha mashabiki nini ambacho mama mkwe amejaribu kumfanyia huku na kule. Bana, Marioo unaambiwa kwamba alishapelekwa mpaka hospitalini ili aweze kupata matibabu kabla ya show. Lakini Marioo katika siku hiyo ya kwenda hospitalini, mama mkwe ndo alihusika na masuala yote hadi akapona. Bana, unaambiwa mtoto huyu wa Kajala ambaye ni Paula bado sio mzoefu katika masuala zima la kuvumilia matatizo ya hapa na pale, lakini kitu ambacho kimemjalia ni kwamba mama yake ameijali sana hisia zake, kwani anamjali mwanae katika kipindi kile cha Zamaradi TV. Basi ameonyesha kwamba anajali sana hisia za mwanae kwa muda huo kuliko hata mahusiano atakayoyapata au mahusiano atakayoendelea nayo katika siku za karibuni, kwani amemwambia kabisa mwanae kwamba yeye ndio chaguo lake na yeye ndio anayempenda humu duniani kuliko mtu yoyote yule. Sasa ndio maana hata aliposikia kwamba boyfriend wake anaumwa, basi mama mkwe huyu akaenda kumjulia hali boyfriend wake na kumpatia baadhi ya nasaha hapa na pale. Ndizo Marioo alizotuambia katika stage ya usiku wa jana. Bana, tunaweza tukasema kwamba watu wao wamekiss katika stage inatengeneza mazingira kwamba ni kweli wanadeti na ni kweli kwamba wako katika mahusiano hayo ambayo watu walikuwa wanadhani. Bana, mimi naweza nikasema kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu mpaka pale tutakapopata taarifa nyingine. Bye bye for now.